Naam, mtazamaji, tumezuru katika eneo hili ili tukapate kupatiwa tathmini zaidi kuhusiana na yale ambayo hujiri katika mabunge yetu. Nazungumzia bunge la kitaifa lakini pia bunge la seneti. Hapa tutapatana na yule ambaye ni mhusika mkuu atakayekuwa akitujuza yale yanayoendelea na pia kutupatia historia kamili kuhusiana na mabunge yetu humu nchini. Mimi naitwa Hamisi Kombe. Wacha tukapate kuungana naye mtaalam ambaye atakuwa anatuelekeza katika swala hili.
My name is Owino Harrison, the chairperson of Parliamentary Outreach and Public Engagement. We are here in Mombasa to participate in this year's Mombasa International ASK Show. As Parliament, we want to connect Parliament with the people.
Honorable members, pursuant to the provision of Standing Order 41(4) regarding its consideration of the Nuts and Oil Crop Development Bill,
And that word, connecting Parliament with the people, is key. What we are referring connecting Parliament with the people is to ensure that we involve people in parliamentary processes.
Senate number 47 of 2023.
And that is why we are actually using that connection, that connecting Parliament with the people.
Honorable members, the message conveys that on Tuesday, 2nd September 2025, the Senate considered.
Mimi ni Osborne Ndong'a Obayo nikiwa mwenyekiti wa kamati andalizi ya kibanda cha bunge katika maonyesho ya mwaka 25 Mombasa Regional na International Show.
I am here to formally reject the motion that states climate smart agriculture creates more jobs for the youth.
Kibanda hiki ni kibanda cha Bunge la Taifa la Kenya, na tunaposema Bunge la Taifa la Kenya tunamaanisha Bunge la Seneti ambayo inasimamia masuala ya usimamizi wa county governments na serikali
Let me take you back to history when our fathers fought for independence. They chased away colonial masters with guns and flags. They chased away these masters whom we want to bring back.
za ugatuzi, na vile vile masuala ya ulinzi ama utunzi wa pesa ambazo zimegawiwa ambao ni mgao wa serikali gatuzi.
Sadly, the case today is not only that we want to bring them back, but the masters are already back.
Na vile vile kati ya bunge kuna National Assembly ama bunge la taifa. Bunge la taifa, masuala ambayo bunge la taifa linasimamia ni usimamizi wa mali na rasilimali za nchi katika taifa kwa jumla.
Not in the same khaki shorts and helmets, but in suits, handshakes, and bank accounts. This is not partnership.
So mabunge mawili haya yako hapa na tuko hapa kwa minajili ya usimamizi wa mabunge haya ambayo inaitwa Parliamentary Service Commission.
It is dependency. Not cooperation either, but domination. This is the Berlin Conference all over again.
So hicho ndio kibanda chetu, na makusudio yetu hapa makubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa kanda hii ya Pwani pamoja na wote ambao watapata nafasi ya kufika katika banda chetu wameelimishwa, kuelimishwa hasa mahususi kazi ya bunge hizi zote mbili na tofauti ya bunge zote mbili.
The blood of our fathers who fought nail and tooth is down the drain. 52 years later, we are welcoming, in quotes, international bureaucrats to give them another opportunity to dictate our life and our future again.
Na moja kati ya njia ya kuelimisha watu ambao watakaofika katika kibanda chetu ni debate ama mjadala ambao unaendelea pale nyuma yetu.
This is the 2025 scramble and partition of Africa.
Honorable members, the delegation is on the benchmarking visit to share out experience in best policies, operation of the ICT processes within the National Assembly.
Labda utuambie kwa mtazamo wako ni kipi ambacho kiko tofauti sasa hivi ikilinganishwa na yale maonyesho yaliyopita kwa upande wenu?
Climate smart agriculture. The magic potion for creating youth jobs, apparently. Sure, it sounds nice on paper,
Maonyesho ya 25 ni maonyesho nafikiri ni awamu ya sita kwetu sisi katika ushiriki katika maonyesho haya.
but if you think it is going to magically solve youth unemployment while also saving the environment, maybe, just maybe, it is time to stop mixing up your fantasy novels with real-world solutions.
Mara ya kwanza tumeshiriki mwaka wa 2015, tukaja hapa mwaka wa 16, mwaka wa 17 na 18 tulikuwa hapa hivi, kisha tukakuwa hapa mwaka wa 23 ambao ni miaka miwili iliyopita, na huu ni mwaka wa 25 ikiwa ni awamu yetu ya saba, kama saba hivi kushiriki katika maonyesho haya.
Spoiler alert, it is not that simple. We are going to risk drowning in the same waters we hope to swim in.
Tofauti na miaka yote ama awamu ya kushiriki kwetu hapa hivi, mwaka huu tuko na vibanda kadha wa kadha.
Confidently, I am going to urge the House at large to firmly reject the motion, climate smart agriculture creates more jobs for youth.
Hapo awali tumekuwa na kibanda kimoja cha bunge, lakini kati ya kibanda chetu kikubwa cha bunge kuna sehemu tofauti katika kibanda hichi ambacho mahusus kazi zao ni kuelimisha wananchi kwa mambo kadha wa kadha ama mambo kadha wa kadha ambayo ni tofauti yanayotekelezwa na mabunge haya.
I rest my opening.
Kuna before salary ya mfanyikazi wa government waamue ni gani, sio hao ndio wanaamua. Wao wakiongea kwa ofisi kulingana na kazi na majukumu wako nayo.
Kuna utunzi wa sheria katika bunge, wana kibanda chao hapa hivi. Kuna historia ya bunge ambayo inaeleza Bunge imetoka wapi, bunge imepitia nini na bunge imefikaje tulipo hapa hivi. Kwanza watakuonyesha jinsi bunge imetoka kwa wabunge, mwanzo ilikuwa wabunge 7 nafikiria, na hadi tukafika mahali ambapo bunge la taifa liko na watu wawakilishi wa bunge 400, I mean 290 ambao wameteuliwa, ambao wamechaguliwa na wananchi, na wengine pale ambao wameteuliwa mabunge walum.
Okay, honorable members, there is a time limit of 3 minutes for each person to speak.
Then watatuonyesha jinsi ambavyo tumetoka seneti ile ya kwanza hadi tumefika seneti ya 4.
I now propose the motion open for debate by the honorable members.
Historia. Baada ya historia kuna sehemu ya hii kibanda chetu ambayo inaelekeza wote ambao watakaotembelea kibanda chetu hichi namna sheria zinavyotungwa, zile hatua ambazo sheria hupitia, kwanza ikiwa ni mswada, kwanza ikiwa ni pengine ni wazo likaja likakuwa mswada, likatoka mswada likajadiliwa, likapitishwa, likaenda likatiliwa signature na president na kuweka stamp nikakuwa sheria.
So we start the proposers from Mtongwe Secondary School.
Wale kibanda cha pili pale hivi kitakuelekeza na kitakuonyesha na kitakuelimisha wewe mwananchi ambao utakaofika hapa. Kuna vile vile kibanda fulani kule chini kabisa, kuna kibanda kinaitwa Parliamentary Budget Office.
We have the Honorable Mishi Mboko.
Parliamentary Budget Office ni sehemu ya bunge ambayo inahusika hasa na mwongozo wa pesa, fedha, na inasukuma ama
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity to propose my motion that says climate smart agriculture promotes more jobs, promotes more jobs for youth in Kenya.
ndio influencer wa utunzi wa bajeti ya Kenya, ikilinganisha pesa ambazo Kenya inapata, pesa ambazo Kenya inataka itumie kama nchi, na kushauri serikali ratiba ya pesa ama fedha ama rasilimali za nchi.
This is simply because they are promoting more jobs for youth in Kenya in a such a way that they are training the youth and building and building skills in the youth.
Hiyo ni kazi kubwa kabisa ya bunge la taifa la Kenya.
This is why the government in Kenya nowadays, they are being engaged in what the youth are busy doing.
Kuna kibanda chengine pale, kuna kibanda cha liaison.
As you all know, in our current situation, we have a lot of youth.
Liaison nayo sana sana kazi yake ni masuala ya seneti, masuala ya seneti na kuonyesha tofauti ya bunge la taifa na bunge la seneti.
And these many youth who are roaming around out there, they simply have nothing to do.
Baada hiyo liaison, tuko na Parliamentary Center of Parliamentary Studies. Bunge pia ina shule.
And this is why the government has been getting,
Shule ya bunge hiyo mahusus, kazi yake haswa ni kufundisha wabunge, na wafundisha wabunge mambo mengi sana. Kwanza sheria za nchi, utunzi wa sheria, jinsi ambavyo tunavyofanya hivi. Na zaidi ya bunge la taifa na wabunge na waseneta, pia hiyo shule ndio inatumika kwa haswa kufundisha wale wawakilishi wa ward, wale ambao mnaita MCA.
and this is why that the government has decided to get itself involved in the climate smart agriculture. And first of all, as you all know, you need to understand the term smart.
MCA ndio wanafunzi wakubwa sana katika hiyo chuo, na tunataka tuhamasishe MCA ili ubora wao ufikie ubora wa bunge katika mambo utathmini wa mambo ya sheria na utunzi wa sheria.
If you understand that word, you get a better opportunity to understand why the government is getting itself involved in climate smart agriculture.
Tunajaribu kuelekeza na jaribu kulinganisha mambo iwe ni sawa katika utunzi wa sheria katika serikali za ugatuzi na katika serikali ya kitaifa.
In training and building skills, the government have been providing mentorship and have been providing mentorship and internship for the youth. Thank you, Mr.
Mwishowe tuna Parliamentary Broadcasting Unit.
Speaker.
Broadcasting Unit ni ile unit, ni ile sehemu ya bunge ambayo kazi yao kubwa sana ni kunakili.
We may have the seconders from Tongwe.
Wamenakili maongeo yote ambao wamekuwa kwenye bunge na kuweka katika video na kuhifadhi hizo video.
So you can raise your hand
So ukija baada ya miaka kadhaa utazipata hizo video ziko pale hivi, utazipata mambo yale ambayo mbunge wako amesema yako kwenye Hansard na video ziko katika broadcasting.
to the opposers. Yes, welcome.
Kando na kuhifadhi, au pia
Thank you, Honorable Speaker. That is above now.
wanasambaza picha, video ambazo zinaashiri jinsi wabunge wame debate katika bunge na jinsi wamefanya, inasambaza habari hizo na kueneza habari hizo kwa vyombo vya habari kote nchini.
Introduce yourself.
Na mtazamaji, kama tulivyofuatilia ni kwamba mahali hapa tumepata kujua ni jinsi gani wananchi wanaweza kuelezwa yanayohusu bunge letu lile la seneti, lakini pia lile bunge la kitaifa, ambapo hapa kila kinachoendelea tunapata tathmini ya kuelezwa kwa kina.
That climate smart agriculture creates more jobs for the youth in Kenya.
Nikiripotia kutoka ASK Mombasa, mimi ni Hamisi Kombe.
COCOFM, ladhayapwani.